Hajatulia mwanamume kama hana mke, na hawezi kutulia mwanamume mwenye mke kama hana mke mwema. Mke mwema ndiyo sababu ya kutulia kwa nani? Kwa mwanamume. Itatulia akili yake, utatulia moyo wake, utatulia mwili wake, kama mwanamume ataoa akaoa mke aliyekuwa mwema. Mke ndiye sababu ya utulivu wa mwanamume. Wanaume wengi, mama zangu, wanaharibu kazi zao makazini, wanaharibu biashara zao kwenye maeneo yao ya biashara, lakini uharibifu huo unakuwa umeanzia wapi? Nyumbani. Ametoka nyumbani, wewe umeshamchanganya akili yake, imekuwa haina akili. Akifika kazini, penye mbili kaandika moja, penye tatu kaandika sifuri, mahesabu yote yanafanya nini? Yanaharibika. Lakini akitoka nyumbani vizuri, akili yake imetulizana, anafika kazini akiwa ametulia kabisa, kila kazi anayoifanya anaweza kuifanya vizuri. Hawezi mwanamume kutulia katika ibada kama nyumbani hana mwanamke wa kumtuliza. Atakuwa anafanya ibada lakini kichwani anasema, jamani mama fulani naye jamani, lakini amezidi. Ah, jamani mke wangu huyu mimi ananipa pressure jamani. Anawaza pressure, anawaza kuzidi, hata hakumbuki kama yuko rakaa ya kwanza au ya pili, rakaa ya pili au ya tatu. Ibada nayo inaharibika. Kumbe sababu ni utulivu umeshindwa kupatikana. Mama zangu, nimesema sisi ni sababu ya utulivu wa nini? Wa wanaume. Na ndoa iliyokosa utulivu ni ndoa ambayo haina maana, imepoteza ile maana ya ndoa. Sasa tujiulizeni, mimi na wewe, je, ndoa zetu zina utulivu? Ule utulivu anaozungumzia Allah Subhana wa Ta'ala kwamba amewaumbia wanaume wake ili wapate sakina. Je, ile sakan anayoikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo ndani ya majumba yetu? Wengi miongoni mwa wanawake ukikaa kuzungumza nao anakwambia nipo tu kwa sababu ya watoto. Kwa wanaomweka pale ni nani? Ni watoto. Ina maana angekuwa hana watoto ameshaondoka. Lakini wengi miongoni mwa anakwambia sasa mimi ndo nshaka, ndo ilivyo tena sasa nishaka miaka 10, narudi wapi tena? Kwa hiyo anakaa pale kwa sababu pakurudi hana. Lakini si kwamba anakaa kwenye ndoa yenye mapenzi. Mama zangu, utulivu ndio lengo kubwa la kwanza kabisa la ibada hii adhimu ya ndoa. Unapokosekana utulivu, na ndoa yenyewe imepoteza mwelekeo. Sasa unapatikanaje utulivu? Utulivu Allah amewapatanisha na mambo haya mawili, mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Ili utulivu uweze kupatikana ni lazima yawepo mapenzi. Ili utulivu uweze kupatikana ni lazima iwepo huruma.
Biblia inasema mwanamke mpumbafu anavunja ndoa yake na mikono yake mbili mwenyewe. Na mimi nakwambia kama ni bora kuishi na mujinga kuliko kuishi na mtu mpumbafu. Mujinga ni mtu mwenyewe utamuelimisha, manake yeye alikuwa anafanya kitu kenye hajui, njo mujinga. Ukishaanza kumuonesha anaanza kuelewa polepole, saa gisi uko na mshauria na uko na muonesha mpaka siku yenye atakoya kujua na anatembea sawasawa gisi inastahili. Lakini mtu mpumbafu wala mwanamke mpumbafu, baba, ni hatari. Unajua mwanamke mpumbafu ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, anajifanyaka anajua yote. Kwanza ni mtu mwenyewe mbele aolewe anakuwa na maneno ya mzuri sana ya kukuzamisha ili umuoe. Lakini ukishamuoa anafika ndani anakuonesha pumbafu, na umbwa hafichikake tabia yake. Unaweza kumbeba hata kubugeni, Iko najua kabisa huku sio.
Baba.
Marahaba.
Mama.
Marahaba, jambo.
Jambo. Kumbe uko hapa. Mimi nilikuwa nakutafuta.
Ah, ulikuwa unanitafuta mwanangu?
Eh.
Umeshatoka shuleni?
Kitambo sana.
Safi.
Nilikuwa nataka niongee na wewe.
Ah, na mimi? Sawa mwanangu, ongea. Mwalimu amekuagiza?
Wala hata sio mwalimu. Ni kitu tu cha binafsi. Sijui unaruhusu niongelee hapa.
Ah, zungumza tu.
Ma, utanisamehe nitakachotaka kuongea.
Nikusamehe nini sasa?
Wewe tulia. Baba. Tunavyoondokaga hapa, tunaenda sijui anasema mama ananipeleka kwa baba. Acha nikwambie, mama hata anipelekage kwa baba wala nini. Tunaenda sijui yule anaitwa ananiambia ni mjomba. Tukifika kuna sehemu sijui imeandikwa sijui hoteli. Tukifika kule kuna sehemu nawekwa, wananunulia chipsi, soda, zile chocolate, ice cream. Afu baba, afu huyo mjomba huyo na mama wanaondoka wanaenda kwenye vichumba. Nini mama? Wanaenda kwenye chumba. Wanakaa huko. Yaani mimi mpaka hadi saa nyingine napitiwa na usingizi. Amechelewa mama. Alafu sasa akitoka yule mjomba yule anakuja sana, anaanza kunishika. Mtoto, mama, mtoto. Hivi kweli baba unafurahishwa na hilo jambo nikikufanya hivi? Unaonaje? Raha. Sasa yaani ananikera, namchukia yule, ila basi tu.
Mama Foti. Yaani kumbe mimi nahangaika, kumbe unasema unaenda unampeleka mwanae kwa baba yake, kumbe unaenda kufanya vitu vya maajabu eti.
Yule ni mjomba wako.
Ngoja nikuonyeshe.
Mjomba? Mjomba gani mnabusiana? Eh, niache. Mara kushike shike mjomba huyo.
Why are you running? Why are you running?
Unaona machafuko yenye mama alikuwa anafanya, hata na mtoto anaichukia, mwisho anaenda kumwambia baba yake kwenye bote biko. Njo maana maisha ya ndoa, acha bwana afanye role yake munyumba, na we bibi ujue nafasi yako ndani ya nyumba na utumikie ndoa yako. Ndoa za leo hazigawie tena juu ya nini? Banamuke bako pale mkutafuta maintere tu. Hakuna tena mwanamke mwenye iko anatafuta bwana mwenye bataishi naye, mwenye atazala, mwenye atakuwa na jenga ndoa, batajenga future ya batoto. Hakuna. Yeko pale kuna tafuta tu intere, kama haukumupa vita inaanza. Iko na sababu kama anaishi pale juu yako. Lakini yeye anapenda kukushurutisha ufanye vyenye wewe hauwezi kuvifanya. Na ndio maana unaona inakuwa chanzo tamaa ya kupitapita, kukosa kutosheka na kile kitu kidogo kenye bwana iko anampatia, inaomba tu ende nje, ende atafute babwana. Na njo sasa unakuta ni bibi wa mtu wewe bwana bana kuheshimu, batu balikuwa na kuheshimu, lakini unakuta ulishazaraulika ndani ya quartier, ndani ya mtaa bila kujua. Kumbe bibi yako ni kilala, imbo ya bilio. Na unajua bibi wa mtu, mwanamke wa mtu banaweza lala tena ndani ya mifereji, ndani ya mapori, jua nini iko naogopa batu basione, basiende kumwambia ule bwana, batu basione, basiende kumwambia ule bwana. Nashangala kabisa. Na banamuke aba benye bajijue ba malaya, anapenda ndoa na anapenda kufabu malaya nje. Anapenda ndoa na anapenda kushindana nje. Na njoo unakutaka alihongewa kapesa kalaana, ananunua kanguo ale naye anapiblie. Anabana picha ale anatia Facebook, anasema Mungu vraiment nakushukuru sana, tunachunga kwenda mbinguni. Oh Mungu uko wa ajabu, unanikutanisha na batu ba maana katika maisha yangu nilikuwa sijue. Nakushukuru sana uko unanikutanisha na batu, uko unanifungulia manjia. Vraiment Mungu nakushukuru sana. Mungu nakushukuru sana. Makuta yenyewe bali muhonga, makuta ya laana ile ya uchafu yenye alitosha kule. Huku Biblia inatuambia kama mwanamke asile mkate wa uvivu. Mkate wa uvivu ni zambi, zambi za washerati.
Haupende kutafuta kazi, hauna kenye unafanyaka, unashindwa kutosheka na kenye bwana iko nakupatia. Inaomba uende kupana sexe nje juu unajifanya unajua sana, kwa kuwa wewe ni mpumbafu, bana kupatia kile kidogo, kitu kidogo, njoo unaanza kufanya nini? Unaanza kujitukuza nakyo. Ase tuko nachunga kwenda mbinguni. Maraba, kosa mbinguni ni kwa muyomba yako kabisa. Meumbwa tujuru anaoneshaka tabia yake na kuambia batu kama mimi ni imbwa, na imbwa atabakia imbwa. Na huyu mwanamke mpumbafu ni vile. Mwanamke mpumbafu anaweza fichika tabia yake leo, kesho, kesho kutwa atakuonesha tu. Mwanamke mpumbafu ni mtu mwenyewe anajifanyaka anajua yote. Akishafika ndani ya nyumba hana tena lazima ya shauri ya bwana, hana tena lazima ya kujua kama devare yangu ama sheria ya ndoa ni nini, donc hajali kitu, anaishi saa gisi ya anataka. Ndio tabia ya mpumbafu. Mpumbafu anapenda akilamuka, kama anataka kwenda fasi fulani anaenda, we tanke bwana usimukataze. Mwanamke mpumbafu anakuwaka iko ndani ya ndoa, anaona ndoa yake haifai tena, na anaenda natukana bwana nje bila sababu, sababu zenyewe yeye peke atatengeneza, anaenda natukana bwana ovyo. Mwanamke mpumbafu wakati bwana anataka kumwambia kitu ama kumshauria kwa makosa yenye amemuona nayo, analalamikaka sana. Una tabia ya mtu mubaya au mtu wa kiburi, kila wakati ukitafuta kumshauria unamwambia hapa unakosea, anaonaka kama unamuonea. Unamuonea, maana yake unasikia analia sana, anaonesha kama donc unamuona anakuwa na machungu ya mingi, anaonesha kama unafanya mubaya sana kumwambia, unamkosea kumwambia. Njo tabia ya mtu wa kiburi. Na huyu mwanamke mpumbafu, kitu kia kwanza kenye anakuwa nacho ni kiburi, hapendake kuambiwa kitu. Njo tabia ya mwanamke mpumbafu, hapendake kushauriwa. Tabia ya mwanamke mpumbafu, anapendaka kufanya vinye yeye anataka. Tabia ya mwanamke mpumbafu, anaongeaka mingi sana, anaweza kumaliza siku mzima iko naongea jina za batu na makosa ya kila mtu bila kujali makosa yake yeye mwenyewe. Njo tabia ya mwanamke mpumbafu. Mwanamke mpumbafu kuna wakati anajikutaka alishamtukana hata na baba yake na mama yake bila kujua. Jua nini? Ni mpumbafu, ni mtu mwenye anaongea mingi bila kontrole. Mwanamke mpumbafu anasemaka mubaya juu ya kila mtu, juu ya kila mtu. Ukikuta kwenye iko namsema bwana yake nje, utashangala, unasema huyu mwanamke kichwa yake inatumika wala haitumike. Njo vile mwanamke mpumbafu unakuwa mzuri kwake leo, kesho unakuwa mubaya. Tena mwanamke mpumbafu ni mtu mwenyewe anapenda pesa sana kushindia bwana. Manake ye anakuwaka busy na vitu vingine, hawezi kuwa hata siku moja busy na bwana yake. Njo tabia ya mwanamke mpumbafu. Unajua kila kitu kinakuwaka na sheria yake. Hata ukienda mkazi bataweza kukwambia sheria ya hii kazi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndoa pia iko na sheria yake. Biblia inatuambia kama kichwa kya Bwana ni Yesu Kristu, na kichwa kya Yesu Kristu ni Mungu mwenyewe, na kichwa kya mwanamke ni kanisa. Sasa mwanamke atamuheshimu mume wake na mume atampenda mke wake. Kitu kenye banamuke banasabwaka ni hiki: yeye akishasikia kama mwanaume atampenda bibi yake, yeye anaenda kule iko natafuta tu weye tanke bwana njo utakuwa uko namfanyia vitu vya mzuri, utakuwa uko namuonesha mapenzi, na yeye iko na kulumiza kila siku, na yeye iko na kusema kubatu mubaya, hata umfanyie kitu kia hana shukurani. Njo tabia ya mwanamke mpumbafu. Ni mtu mwenyewe anafanyaka bitu bila kontrole. Na mwanamke mpumbafu ba mingi habakuwake tena na mapenzi ya kweli. Kwa hii dunia yetu ya sasa, ukikutana na mwanamke mpumbafu unalumia sana. Maana yake vile vyenye uko nawaza kama mwanamke anaweza kukufanyia munyumba sawa gisi sheria inasema sheria ya ndoa, hautabipataka. Na ndio maana unaona ndoa za leo azigawie, zinakuwa ziko navunjika kila wakati.
Ni ndoa zenye hazina garanti. Mwanamke mpumbafu anasikiaka vya batu ba nje sana kushindia vya bwana yake. Shauri yenye bwana anampatia hawezi kuitika na hawezi kuitumikia, lakini shauri yenye mtu wa nje anampatia njo yenye anatumikiaka. Manake ye ni mtu wa kwenda na ramase na kutafuta zile mahabari za mabumbea, mahabari ya ovyo ovyo, mahabari yenye haimusaidie kitu, mahabari yenyewe haina maana kwake, njo maisha yake yeye. Nilikuwa shoke, nilihuzunika sana na historia ya ndugu yetu moya mwenyewe. Alikuwa anaishi na bibi yake, lakini ule bibi yake alikuwa ni mpumbafu. Ule mwanamke alikuwa mpumbafu. Sasa yeye akatengeneza Facebook, akaanza kumtongoza ule mwanamke. Ule bwana mwanamke mpumbafu ni mtu mwenyewe kila wakati weye, hata we mwenyewe unaweza tengeneza ma Facebook ingine yenye hajue na unampenda na anapenda na unakuwa unampatia rendezvous, unaambia tukutane fasi fulani na anaenda. Juu ni mwanamke mwenye ajielewe. Tupumzike kidogo na generique, afu tufate video ya ule kaka iko nazungumza juu ya bibi yake, ule mwanamke mpumbafu mwenyewe alikutana naye. Subscribe, share and like. Boulevard des Conseils.
J'ai dragué ma femme sur Facebook en utilisant un faux nom. Oui, pendant des mois, pendant des mois, je me suis fait passer pour une autre personne et j'ai passé tout mon temps à la draguer. Waouh, c'était bien. Elle me disait comme ça que elle n'était pas heureuse. C'est vrai qu'elle vit avec quelqu'un, mais ça ne se passait pas bien et que patati patata. Et donc, tout en me faisant passer pour cette fausse personne, je lui posais plein de questions, je lui disais beaucoup de choses. Je la taquinais, je lui apportais la joie, je la faisais rire, je lui emmenais beaucoup de cadeaux sous un faux nom. Et tout ça, je lui emmenais même de l'argent sous un faux nom. Je faisais tout, je causais avec elle. Souvent même, il arrivait qu'on soit dans la même maison. Elle rentre en chambre tard dans la nuit, pendant que moi je suis au salon en train de regarder la télé. Et puis on cause nous deux par WhatsApp. Et elle était tellement heureuse, contente, amoureuse. C'était vraiment... Elle avait trouvé la personne qu'il lui fallait et tout se passait très bien. À chaque fois, elle insistait pour qu'on se voit. Elle voulait qu'on ait des moments à deux. Elle voulait que je l'invite. Elle voulait partir en week-end. Elle voulait sortir en bas. Elle voulait aller à la piscine. Elle voulait ci, elle voulait ça. Et je trouvais toujours des excuses. Je n'étais jamais disponible et j'étais toujours en voyage. J'étais ci, j'étais ça. Et puis, ça a continué comme ça pendant de longs mois. Elle était heureuse, elle était amoureuse de cette personne qu'elle ne connaissait pas, qu'elle n'avait jamais vue physiquement, parce que j'utilisais une autre photo que j'envoyais et tout ça. Elle aussi, elle me balançait ses photos, tout, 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 tout. Et tu diras que elle a carrément trouvé l'amour de sa vie. Et les choses se passaient tellement bien. Waouh, c'était bon. C'était beau. Et puis, finalement, un jour, j'ai décidé vraiment de la recevoir, de la rencontrer dans un beau restaurant, quelque part. Et puis, on s'est donné rendez-vous, on a tout préparé, on a organisé le rendez-vous, tout, tout, tout. Et ce jour-là, moi, j'étais à la maison quand elle m'a dit, ah, écoute, il y a une fête en famille, là, avec mes soeurs et tout ça. Donc, je pars pour cette fête-là et que je vais revenir un peu tard. Je dis, mais il n'y a pas de souci, il n'y a pas de souci, vas-y. Et dès qu'elle est sortie de la maison, on me voit courir, je me suis habillé, bah, j'ai pris la voiture, bah, je suis parti au lieu du rendez-vous, bah, j'étais déjà là avant qu'elle n'arrive. Quand ma femme est rentrée dans le restaurant, et puis elle m'a vu assis dans le restaurant, elle m'a fixé. Tu vas sentir que il y a quelque chose qui ne va pas. C'est-à-dire qu'elle était dans un autre état. Elle s'est dit, mais attends, comment est-ce que ça peut être possible? Qu'est-ce qui se passe? Elle se posait plein de... Elle était comme... C'est-à-dire qu'on dit qu'elle est hypnotisée là, arrêtée là. Elle ne pouvait plus, elle ne pouvait pas bouger. Et je la regardais. Je lui ai dit, mais viens t'asseoir. Pourquoi tu as arrêté là? Viens t'asseoir.
Elle dit non, mais elle n'arrivait pas à parler. Je la regardais, je sentais qu'elle n'arrivait pas à parler. J'ai dit, viens t'asseoir. Tu as rendez-vous avec telle personne, non? Elle me regarde. J'ai dit, viens t'asseoir. Elle est venue s'asseoir. Elle me pose la question. C'est toi. C'est toi qui faisais ça. J'ai dit, oui, c'est moi qui faisais ça. Elle est restée silencieuse pendant un bon moment jusqu'à elle dit, je demande le divorce. Je me suis levé, je suis allé vers elle. Je l'ai prise dans mes bras. Je dis non, on ne va pas divorcer. Je te demande pardon. Pardon, chérie. Pardon. Tu manquais de beaucoup de choses. Et aujourd'hui, si tu t'es retrouvé dans cette situation, si aujourd'hui tu es dans ce restaurant, c'est parce que j'ai été ton mari, mais je n'ai pas été présent véritablement pour toi. Et tu avais besoin de tout ça. Tu avais besoin d'être chouchouté. Tu avais besoin d'être aimé. Tu avais besoin de preuves d'amour. Tu avais besoin de ces restaurants. Tu avais besoin d'aller à la piscine. Tu avais besoin de cadeaux. Tu avais besoin d'être couvert d'amour. J'ai jamais compris ça comme ça. Au départ, c'était un jeu pour moi. Mais après, j'ai compris que ma femme avait besoin de moi. Chérie, je te demande pardon. On va pas divorcer. Et on est rentré à la maison. Et aujourd'hui, c'est un bel amour.
Najua katika maisha ni bora kuishi na mwizi mulozi mwenye unajua ni mulozi kuliko kuishi na mnafiki. Banamuke mingi bamekuwa chanzo ya kuua babwana, paske mwanamke pumbafu wa hivi kukuua juu ya mwanaume mwingine hajali kitu, anaweza kuvifanya kila wakati yoyote. Ukiangalia kesi nyingi za kuuana ndani ya ndoa, banamuke njo biko naua babwana ba mingi. Ukiangalia kesi mingi ya batu biko nakufa na shida ya mapenzi, ba mingi ni banaume. Juu ya nini? Kukutana na mpumbafu. Juu mwanaume akipenda anapendaga kweli, lakini unaweza kutana na mpumbafu, huyu mpumbafu anakupenda juu ya vitu. Najua kuko tuliona kesi moya, dada moya alikuwa alipendana kana bwana, akafanya mariage akakuwa tu mzuri, kisha kuolewa akaanza kwenda naongea kama mimi nahuzunika, mimi nahuzunika kweli, juu ya nini? Nilioanaka na huyu bwana tu juu ile wakati alikuwa ananisaidia na kunipa pesa na familia yangu, tulikuwa na shida kweli, lakini leo sasa nimepata mwaye, nimepata kazi na nimeanza kuona sasa bwana ba mzuri benye mimi napenda, benye roho yangu inataka, na niko na huyu sijue nifanye aye. Mwisho alifinire kwenda kuua ule bwana, akampatia sumu, ule bwana akakufa. Bakafanya ankete, bakajua, wakaona ni kweli. Hivi sasa dada anaozea mu prison. Hii ni maisha gani? Ni maisha gani? Kama unajua hauna mapenzi ya kweli, ndio unaona bazungu banatushinda sie beusi kweli. Sijue kama ni shida ya rangi yenye tuko nayo wala ni nini. Hakuna mwanamke pumbafu sawa mwanamke dada africain. Njo bapumbafu ba kwanza, siseme bote, lakini ba mingi ni bapumbafu. Juu wakati mingi benye biko nakuya huku Bulaya, ukiona matendo yenye biko natendea babwana yabo benye balitoka nabo kule Afrike, hautaitika. Hautaitika. Na ndio maana nasema kama banamuke ba mingi bapumbafu bamekuwa chanzo ya kuwa naua babwana kila siku. Juu ya nini? Juu anapata tu pesa, anaona kama yeye anafika, ana tena lazima ya bwana tena. Unajua katika hizi nchi za Bulaya, katika hizi nchi za Ulaya zenye sisi tunaishi, weye mwanaume wa kutoka Afrika usipendane na Afrikene mwenyewe unasikia iko hapa amegawia, anja kwa kuuliza. Juu mwanamke wa Afrika akifika Bulaya, juu atulie, anapendaga kwanza apitepite na banaume barangi yote. Kwanza anapenda aanje kwanza kuwa mu relation na kulala na bazungu. Akimaliza bazungu inaomba aanze kulala na Baarabu. Akimaliza Baarabu anatafuta makabila zingine zingine. Njo pale sasa kama ni wakutulia anaweza kusema mimi natulia sasa.
Unaona roho yake na esprit yake ya bupumbafu yenye iko ndani yake, yeko nawaza kama nikifanya hivi njoo itakuwa mzuri, na hapende shauri. Na yote hii bamingi banakuyaka biko mndoa, anafika hapa anavunja ndoa jua nini? Jua ende alale na bazungu. Akikutana tu na mzungu, unasikia dada anatetemeka na masikio yote inaanza kutetemeka, anajisahabu kama yeye anatoka wapi, anajisahabu kama yeye ni mwanamke wa ndoa, anajisahabu. Donc unamwona anatupa kichwa kabisa, anajisahabu. Jua nini? Juu tu aliona mzungu, anafikiria kama mzungu njo basi anafika. Unaya paske mwanamke mpumbafu toujours anakuwa unawaza kumambo ya pesa tu, anafikiria kukutana na mzungu njo kuwina mara moja, wakati bazungu wenyewe biko hapa nabo bako nalialia tu, bamingi abapende kazi ya mikono, bamingi bako tunapita pita tu, hakuna kitu ya maana. Unasikia anaishi na maadisi, ni mtu mwenye anaishi na maadisi huyu mwanamke pumbafu ndani ya nyumba. Unasikia, oh, rafiki yangu ameolewa na bwana fulani, amekuwa anampatia hivi, oh, rafiki ule fulani aliolewa na nini. Donc iko unakuwa na panapana ma example ya bitu yenyewe unaona kama habina maana. Ye maisha yake anaendaka naangalia tule tumabitu twa mitandao, kama walimfanyia huyu mtu nani anniversaire ya birthday ya kama balimbeba fasi fulani, njobi yeye naye anakuya anaanza kumwambia bwana, one ule fulani balimfanyia birthday bakambeba fasi fulani, oh balimpatia $10,000, oh balimpatia $5,000. Mbo sasa bile vinahusiana nini na ndoa? Banamuke bakwetu Afrike hapa nchi za Ulaya bamekuwa faible, manake mwanamke mwenyewe ni rahisi sana kukutana naye, kumtongoza ndani ya barabara, na kwa ile ile wakati wende ulale naye ni mwanamke wa kutoka Afrika. Kwa ile ile wakati unakutana na unakuta ni bibi ya mtu anaishi ndani ya ndoa, unakutana tu naye unampenda pale barabara, ale twende twende tulale, na anaenda kulala bila kujali huyu mtu mwenyewe mimi naenda kulala. Kwanza mimi niko mwanamke wa ndoa, unakuta ni mwanamke wa ndoa iko na gabula nimero ya telefone kwa kila mtu mwenye atamwona mbarabara, akimulomba tu tayari anamupa, hana shida. Unakuta bengine ni bajanja hatari. Huyu mwanamke pumbafu yeye anajidakaka yeye ni mujanja, anaona kama yeye ni mujanja hatari. Unakuta na manamba zingine ni za banaume, anazitia majina ya banamuke. Kila mtu, oh, huyu ni muyomba yangu, oh, ni kakake na ndugu yangu. Unakuta ukiuliza kule kwao banakwambia ule hatumjue. Sasa unakuta yeye peke iko na muyomba yake yeye peke, iko na bashangazi yake yeye peke. Unakuta kumbe manamba yenyewe huko unawazia kama ni ya muyomba, kama ni ya nani, na kumbe ni manamba ya babwana. Unakuta mtu anajikosesha amani, haujue kama huyu dada iko munini. Dunia inaenda wapi? Banamuke munahangaika, hatujue nini yenye munatafuta ojiste. Afu unakuta ni dada mwenye iko nahangaika, dada mwenye hatulie. Ni hawa wanamke wapumbafu ni watu wanakuwaka mbele mbele kwa kila kitu. Kukanisa utamkuta iko mbele mbele, manake yeye anapendaka atafute makonesanse fasi yote. Iko natafuta batu benye atafahamiana nabo, surtout banaume. Mukanisa utamkuta mbele mbele. Kuma mitingi fulani fulani utamkuta mbele mbele. Kwa kila kitu utamkuta mbele mbele, na kule kote kwenye uko mbele mbele kwenda anatafuta manamba. Afu unasikia kwa nakwambia njoo vile tuko naenda mbinguni, tuko naenda mbinguni. Sasa uko unajiuliza mtu anaishi mu matope na mbinguni yenyewe huyu yuko naenda ni mbinguni ya wapi? Eske mbinguni ni kwa mzungu tu kwenye utalamuka leo unapanda gari au bisi, taksi inakubeba unaenda mbinguni? Wakati Biblia inatuambia kama mbinguni itakuwa njia nyembamba, itakuwa njia nyembamba. Nyembamba juu ya nini? Zambi zetu zinapita. Kama Biblia inasema kama manunguniko yao peke ni zambi. Sasa hii machafuko yenye wewe dada uko nenda nahangaika usiku na mchana, kusemana uko wa kwanza, busharati uko wa kwanza, bongo uko wa kwanza, pengine na buchawi uko nabo, maprobleme ni weye, makonfli mu quartier na bwana yako na kila mtu na ndugu ya bwana, watu wote ni babaya, ni weye. Mbinguni ya wapi yenye uko naenda dada yangu? Eske tunasomaka Biblia ama njo hii injili ya aba bapasteri bakutoesha masadaka bakunywa mamai na mafuta kila siku? Kwa mfano, unakimbilia kukanisa unakutana na pasta wa hivi. Acha tufate video kidogo ujione.
Sasa hii nikianza kuitia pesa, mnatoa mashilingi hapa na mang'otore hapa.
Mashilingi mnaanza kunitolea mashilingi hapa, mashilingi ndio unajaza hapa mbele, mnaniletea mashilingi hapa. Hiyo ujinga sitaki kwa hii kanisa. Tafuta kanisa ambaye ni ya level yako ya mashilingi. Mimi kanisa yangu uhame. Wewe uko dogo ikara. Pokea roho ya pesa. Na watu washikane hapa wawili wawili, wengine washikane na madhabahu hapa, washikane na wazee wa kanisa, waanze mabiashara, waende wafanye kazi. Ndio huo unanipigia simu unaniambia, mtumishi wa Mungu, umepata hiyo 8 nimekuwekea, umepata 200,000 nimekuwekea. Ule anajua, huyu anajua ile kazi tunafanyaga naye. Namuulizaga imeingia pesa ngapi leo? Anaambia imeingia 500,000. Namwambia uliza mule mwingine, ambia 300,000 na hiyo ingine 200,000. Haya, namwambia ingia TikTok peaneni 70. Hiyo ingine tuma bank. Na wakati nilifilisika, huyu anasimamia, wakati nilifilisika alitoroka. Nilikuwa nimefilisika, kuna siku niliisha kabisa, kawa sina pesa, akarukia fence.
Sasa unasikia ile mahubiri, mutu kuna hubiri tu ni pesa, o mashilingi hapa, o mangotole hapa. Hapende mutu wa kumletea mashilingi, anataka kanisa yake batu ya madola tu, dola, euro njo muletee. Ukileta shilingi, ukileta franc congolais hataki. Kukanisa pase kwa nakwambilia kama we ni masikini, toka kanisani kwangu. Na hapa mu Biblia tunasema tunasoma kama kanisa ni la Yesu, na tunapasha kufanya nini? Kupanda katika misingi ya mitume na manabii. Lakini huku kudunia kila mtu kuna kanisa yake na anasema ni kanisa yangu. Toka kama uko masikini, mimi nahitaji watu wenye biko na pesa. Sasa unafikiria kama kweli batu batapona? Angalia kwa mfano, uko na bibi mwenyewe anaendaka kuomba kanisa ya hivi. Si unaona kama ni machafuko yule ya machafuko. Na ndio maana unaona maisha ya banaume mingi inacheza, inasumbuka. Banaume mingi banasumbuka. Leo hii hata na bale bamama bakushauria banamuke ndani ya ndoa habapatikane tena, habiko. Juku nakuta na bengine bamama bako tu pale ni kumutumaka tu fie wake tu akuwa nafanya makope ya pesa. Iko ndani ya ndoa, unakuta dada ndani ya ndoa hana shauri yoyote nye kwabo banaweza kumuita wanampatia shauri ye bwana. Ukuwe naishi hivi na hivi na hivi na bwana. Lakini bakimuita ni kumwambia ule bwana yako alifanya hivi, ni mtu mubaya, bilienda bilirudi, bilipanda bikashuka, edaere ule bwana hakustahili. Sasa huko unajiuliza, hii njo shauri yenyewe batu uko nampatia mwanamke. Wakati wewe bwana utaamua kufanya kitu fulani kule kwabo njo batakuwa kwanza kukulalamikia. Manke ni batu benye uko unajiuliza haba batu bako na probleme gani? Haujue. Vraiment Mungu atusaidie. Dada yangu, kama uko unanisikia, tafuta mshauri, tafuta kanisa ya kweli yenyewe inaomba Mungu wa kweli. Soma maandiko, kama unajua kusoma Biblia itakusaidia katika maisha ya ndoa. Hizi ndoa tuko naziona, batu mingi bataweza kuwa banakimbia zambi, lakini juu ya ndoa hata ingia mbinguni. Banamuke bamingi bamekuwa chanzo ya kuua babwana, banamuke bamingi bamekuwa chanzo ya mateso ya banaume, chanzo ya magonjwa ya banaume. Lakini wewe mwanamke mwenye mapenzi ya kweli haukuwake pumbafu, unakuwaka mjinga. Suva mjinga ukimwambia kitu sasa, tulisema kumwanzo, ni bora kuishi na mjinga kuliko kuishi na mpumbafu. Mjinga ukimwambia kitu anaangaliaka, anaona manake unamwambia kitu alikuwa hajue na anakifanya. Lakini mpumbafu anajifanyaka anajua yote. Mpumbafu anapenda kukolonize. Mpumbafu ni mwanamke pumbafu ni mtu mwenye anapenda sifa. Iko napenda wakati anaenda kuzunguruka kufanya mazambi yake, anarudia bwana anampigia mikono, anampigia magoti. Na njo binyewe unakuta kama aliona mtu malaya moyo iko anamfanyia mwanaume vile, na anapenda naye ndani ya nyumba naye aanze kufanya vile. Mwanamke pumbafu hapendake bwana wa kumsimamia, kumwambia kama ulikosea hapa, ulifanya nini. Hakuwake na amani kwa ile ndoa. Kwa ile ndoa atazidi na kuendelea na kwenda na msema ule bwana mubaya dunia yote. Na njo mahubiri yake itakuwa ni kumsema bwana yake mubaya.
Ndio maana nakwambia dada yangu mwenye uko unanifuata, vya kusema biko vya mingi, shauri iko mingi yenye tunaweza kupana, lakini siku zinakuya tutaendelea. Mungu akusaidie. Usikilize hii shauri. Usio mwanamke pumbafu, lakini uwe mwanamke mjinga. Mwanamke mjinga anakuwaka na akili. Maana yake mtu mwenyewe anakuwaka alikuwa hajui kitu, wakimwambia akifanya na kifanya, ule ni mtu wa akili. Ule ni mtu wa akili. Lakini ukikuwa na mpumbafu atajifanya anayua na vyenye hajue, hapende mumwambie juu ya bupumbafu yake. Na ndio maana unakutaka banajikutaka wakati mwa banakosa yote, anakuwa anakimbilia huku anakosa, anarulia huku anakosa, anaenda kwa huyu anakosa, banakuwa balisha mjua. Suva banamuke bapumbafu banakuwa biko na sabia babwana. Juzi alikuwa kwa hii ndoa anavunja, kesho yake atenda kwa ndoa ingine anavunja. Kwa ndoa, maisha yake hii ni kuvunja mandoa, na akitoka ndani ya ndoa anapendaka apate ndoa ingine. Akipata ndoa ingine anaivunja. Jua nini? Ni mpumbafu. Mpumbafu anajifanyaka anajua yote, lakini Mungu anapenda watu bajinga wenye bataambiliwa kitu na banasikia. Basi vya kusema viko mingi na muda uko mfupi. Naomba ndugu yangu mwenye utanisikia usubscribe hii channel. Tuko na mashauri mingi yenyewe itasaidia na inajenga ndoa za watu mingi. Share hii video, itaenda kufikia mtu mmoja mwenye ataifata, itamsaidia.
You want to see it good?
Finyanga cloche de notification ile kengele kwa pale pembeni, tukitia video ingine usikose.
You want to see it better than that? You want to see it better?
Bye bye, ciao.
Yeah. You want to see? I'll let you see the whole thing.